Guys, welcome to Tamasha TV KE. Make sure that you like, share, and subscribe this channel. We've come back with a different segment, and the segment is called How Singles Mingle. And of course, I have a different scenario today, and of course, I'm joined with a couple of people, and we're going to talk about a really, really interesting topic today. But before we get to the video, guys, let me introduce my panelists. I'm going to start off with my far right. Is it far right? How you doing, girl?
Whatever, far right. I'm good. How are you?
I'm good. What's your name, girl? Tell them your name.
Hi guys, my name is Lynn the Brand, your number one online strategist. It's very important here.
Online.
Your number one online strategist.
Uh-huh. And to my Uh-huh.
And of course, I'm glad to be here.
And to my left.
Mpiga intro hata sasa sijui nitasema nini.
Well, kila mtu hapa ako na brand, kila mtu hapa ako na jina. Hapo tutaandika ma lower third so that we let people know where to get you guys on all social media platforms. Tell us about yourself, boss.
Oh, so my name is Tyzzo, I'm King Tyzzo, or with this, the way Tasha calls me.
Mm-hmm.
My host.
Host.
Yeah. See you chill.
Huyu anapanga media tour sahi. Huyu anapanga media tour.
I'm an event host.
Kutoka hapo unaenda wapi?
That's up Baricho Road. So I'm an event host. I am a social media manager. I am a digital marketer, etc. etc.
Yeah.
Yeah.
Like I told you guys earlier, the episode, not the episode, but the segment that you're watching, the program that you are watching is How Singles Mingle. And today we are going to talk about something very interesting, guys. I hope you guys are ready.
Mm-hmm.
So we're going to talk, yes, you're ready?
I'm ready. Yeah, I'm ready.
So we're going to talk about the pressures of being as a single person on Valentine's Day. Valentine's is coming right up. Na ile pressure iko ni serious.
Valentine's is coming.
So I'm going to...
Where is your boyfriend?
Well, sitting at home, lonely. Na kama huyu mzee ametuwakilisha, unamuona red, sisi hatuki get the memo. Mimi nili get the memo on my lips.
Really? And your nails.
And my nails.
And your nails.
And my nails. So guys, I'm going to...
Mi niliget memo, I think, I don't know, kwa kichwa. So we good guys.
What is it red in the brain?
You know, and who said that it has to be red anyway?
Mine is
Right? Those are the kind of things we're going to talk about.
Ah, yeah.
But let's start off with the first question. Why do you think that the day comes with a lot of pressure? Taizo, from the male aspect, from the boy child aspect, tell us, why does this nini come with so much?
yes.
Why does Valentine come with so much pressure?
Because it's because it becomes usually the ladies' day more than the man's day.
Are you serious?
Ah, really?
Kwanza in fact kama sahii uko na wanaume tunahurumia ni wenye wako na Valentine's alafu girlfriend yake ana birthday this month.
Really?
Guy. It's two.
Two celebrations. Ah, mko na shida.
Bro.
Now, Lynn, why do you think it comes with so much pressure?
Ah, I think unajua vile Tyzzo anasema ni ya ladies sana more than, but I've come across men wenye wana treasure Valentines, you know, wana treasure Valentines sana
Valentine's is a big deal. Yes. Yes.
But yeah, there are men who treasure Valentines, but towards who?
sana, you know? Mm.
See, it's the ladies wanna treat.
Na wale wako na different sexual orientation.
Na unajua umesahau kuna wenye wanatreatiwa.
We, focus.
Unajua siku hizi men wanatreatiwa more than ladies.
Yes.
Eh.
Ushaiona wale madem kwanza wanakuwa Valentine's wanapea ma boyfriends wao
Hiyo bell iko wapi mazee?
So my present, my gift. There's this lady.
Hiyo bell imefunguliwa?
Hiyo bell ni sisi hapa, ni vile tunacheza chini.
Wewe unacheza. Tunacheza cheza chini.
Tunacheza chini.
You know guys, do you think that
Mm.
Guys, it's
young people have taken the day out of context? Me, by the way, like, you know, especially my youth, watu wa university, in my own opinion, hamfai hata kukuwa muna kuwaga muna celebrate Valentine's.
Mm-hmm.
Read your book. Focus on your studies. Why do you think that young people have taken it out of context?
Sikiza hata generation Z wanunui maua na kutumia emoji. Boop.
Happy Valentine's Day.
Yeah. Yeah, rose flower hapo. I think it's that, I think reason why imetake out of context ni manze, it's siku hizi relationships imekuwa competition. Who has the latest couple pics? Nani wana ma captions? Nani wana doggy cute? Because those they're replacing dogs with children and cats. So I think tu ni hiyo pressure, social media.
Courtesy of the Pope.
Mm.
Courtesy of the Pope.
Pressure ya social media.
Do you think, yes, and what has the, you know, the what is the role that the social media, you know, aspect has played in making people feel like this is so much pressure?
Eh. Ah, eh. Hey, hey. Sasa nianzie wapi? Like social media has played a major there are people wenye mtu ata feel frustrated because right now Valentine's ndio hii inafika, then niko single, alafu nikiingia pale kwa social media naona mtu amerusha bae wake pale, maquotes firifiri manini, mi niko single.
Na wewe uko single.
Like unajua social media inaekea watu ile pressure ya lazima ukuwe na mtu siku ya Valentines. Na get because ukiingia nikilogin saizi nikirefresh hivi feed, nakuta Tasha hapa amepiga pose pale na bae wake.
Oh my God, kuna flowers, ameletewa flowers ofisini.
Nakuta yani unapata mrembo mwingine ama another guy pale amecelebrate manzi yake, and then there is you. Unajua sasa kuna couples and then there is you. Then you start feeling like, hey, ama there's something wrong with me, ama mbona mimi sipendwi, mbona mi sitakwi, mbona hakuna mtu ananicelebrate, kwa nini hakuna mtu ananipea maua, mbona hakuna mtu ananipost, you know?
Yeah, mbona mimi sipendwi?
Ngoja.
So at the end of the day
By the way, unajua hiyo kitu inakuwaga serious.
ni serious,
Mimi mwenyewe sasa
Inakulanga
ni
pale niko manze.
hivyo.
serious.
Inakuwaga serious.
Si wanasema nimesave. Woo!
Are you serious?
It's never that serious for us. Ati mbona kuna
That's a lie.
Really?
it's never.
That is a lie.
It's never that serious for you guys.
Do you see even how you girls turn your birthdays into mega holidays, shoots, balloons, sijui umebeba the numbers, outfit, studio. Umeona wanaume? Hey bro, happy birthday wazi wazi.
Strong, strong.
Tuende kwa base huko. So it's you ladies mnajipanga hiyo pressure. Us guys we usually good. In fact, we'll invent conference to cover up that.
Really?
I think us we replaced that pressure with conference.
I like what Lynn has said. Now, this is now where we're now boiling the pot. Have we totally forgotten the essence of self-love? Yani, nani alisemaga Valentine's inafaa kukua juu ya ati boyfriend and girlfriend?
Okay, nani alisema Valentine hawezi jicelebrate, unajua?
Si hata mapenzi. Yeah. Yeah.
Unaweza jicelebrate by the way, but ni vile tumewekewa ile notion ya lazima ukuwe na mtu, of which mi I kinda agree.
Mimi kwanza unajua.
We unakataa, we unasema si must.
Yeah.
Lakini saa pia unajua pia ukiwa na mtu ina nini, inaongeza
Hata kama ni wa mtu ni sawa.
Imagine, I totally feel like, as in this year, I'm totally going to celebrate myself.
hata kaa ni wa mtu.
I realized, and this is why one of the reasons why I even
Hashtag I know my
Ni kwa
picked.
worth.
kutaka kweli, ni kwa kutaka kweli.
Hashtag I know my worth
By the way,
Ni kwa
ashaanza.
si kwa kutaka, but I've realized since nobody is going to love me the way I expect to be loved, so
kutaka kweli.
Ai.
wacha tu nijipende mom. Jipende mom. Jipende mom. Jipende babes. And mimi, by the way, mukiona tu ati Instagram munaona tu tukikiril ati kuna ka flowers kamekuja hapo kwa nini?
Women empowerment, oh yeah.
Tujue umejisort.
Hapo kwa mlango ni mimi nilibuy, okay? Ni mimi nilibuy.
Unajua kuna ile unafungua mlango, unaweka flowers hapo, unafunga, alafu sasa unafungua, unajifanya umeshtuka like oh, wow.
Oh wow. Ninaenda ninajipikia breakfast, ninaiweka kwa kitanda, ninarudi kulala, alafu tena ninaamka ni kama sijui.
But si utafute, hawezi tafuta tu hata temporary wa Valentines peke yake, you know?
Sasa huo ndio nani?
Wa Valentines tu, because unajua mkiwa wawili ndio hiyo aspect ya Valentines ina come in.
Akikam, guys. Really?
Ah, ladies.
Sasa ukiwa mmoja hiyo aspect ya Valentine inapotea, you know?
Really? Where did this whole thing come from? As in, unajua hizo ni like, hizo ni notions I think we created in our heads. Now this question that I'm going to ask is, what are the notions, misconceptions and assumptions we have about Valentine's? I'll start wearing red. Nani alisema ati lazima tuvae red?
Ndio kwa sababu mimi sijavaa red. Nani alisema lazima tuvae red by the way?
Nani alisema tuvae red?
Mwenye amevaa red anaweza tuambia ni kina nani
Si wenye hiyo, si wenye waliunda hiyo siku.
Hakuna kitu kama hiyo.
waliunda hiyo
See the history of Valentine's.
Si ilikuwa ule msee sijui anaitwa Valentino ama sijui nani, but hakukuwa na va red. Mimi sina, hata walikuwa ndeve.
Okay, that time hakukuwa na TV ya color, unaona sasa tungejua amevaa color gani.
Hawakukuwa wamevaa. Hizo ni vitu tu watu wanakuwa wamejiwekea. And that's why people keep on saying these are so, like, these type of holidays are so vain and yani ni vanity, because na sasa nyinyi mumejiwekea tu, your own notion of what Valentine's, because munaona ati red inamaanisha love ama ni juu ni damu.
So it's the same way you're saying. So it's no wait, it's the same way you're saying wedding si lazima mvae white, si ndio?
It's not a must, by the way. Do you know that honestly, weddings, the only reason you were supposed to ever wear white is if you were a virgin. If you were not a virgin, you were never supposed to wear a wedding
Kwa hivyo
Nairobi umeexposiwa.
dress. By the way,
You are a virgin.
Nairobi ni kama kila mtu anafaa avae basi nini.
yes, wacha nikwambie mimi kwanza kwa church yetu. Kama unajua wewe si virgin, hiyo veil usivae mbele hivi. That's how serious it is.
Tajuaje?
It's very, very serious. Unaona hiyo veil? Hauwezi ivaa, unaishukisha. That shows that you're not pure.
Si hiyo sasa umejianika mbele ya umati.
You tested the waters.
But anyway,
Give us one misconception about Valentine's.
Ah, that it really has to be, unajua kuna hiyo notion fulani yenye watu wameweka, lazima ikue, hata kama ni date unapelekwa, lazima ikue kitu expensive.
Expensive. Yes, let's talk about that.
Nani alisema mwezi tembea tu na chali yako mahali mkule tu mahindi choma,
Uhuru Park.
Tuingie Uhuru
unajua?
Si ni mapenzi
Park bwana.
Mlale pale chini kwa nyasi, so Fanta yenyu polite, kaboflo kenyu pale, unajua?
tu. Yeah. Yeah.
Ka mahindi choma pale.
Yeah.
But watu wameweka, if right now enyewe, wacha hata niache kusema, hata mi mwenyewe sincerely speaking, ukinipeleka Uhuru Park siku ya Valentines,
Ai, unaona sasa wewe Lynn ni kama was
Forward ever, backward never. Two steps ahead, three steps back.
I thought what?
unajua, the more I'm even trying to think about it, the more naona, oh, okay, ni misconception,
Mm-hmm.
Nimejifunga.
lakini it doesn't have to be expensive, but it has to be at least something good, something kitu tu inakaa poa.
Mm. Lovable. Right.
Uhuru Park nayo hapana jamani.
Na chocolate si bei kali. Give us one misconception about Valentine's. Ambao umegrow nayo.
It's about the ladies.
Mm-hmm.
Nyinyi ndio lazima tuwapeleke out on our bill.
Exactly.
See on your bill, yeah. I mean, yeah.
Well, let me no. And this is something that I'm gonna have to argue about. Hii kwanza hata nilisikiaga church Sunday. Sijui kama nilikuambia hata hizo. Pastor wetu alisema so that you avoid getting heartbroken on Valentine's. Kila mtu akuje kwa hoteli. Si munasema ati ni hoteli mnataka kwenda. Kila mtu akuje kwa hoteli, mkuje na gift yako, wewe hizo kuja na gift yako, Lynn wewe kuja na gift yako. Let us exchange gifts. Kila mtu alipie bili yake, watu waende.
Bas.
Mimi niko sawa kwa ku exchange gifts, lakini kwa kulipa bill,
And I was like, that's
Hi. No, why can't ladies pay their own bills in
the way.
kwa kulipa bill si mjamaa tu alipe.
this world of women empower? So okay, so technically what she's saying is mwenye ameitana date ni analipa. So nisipoitana silipi.
Apparently. Si ndio?
Guys, I've given you ideas.
No, si ati usipoitana haulipi. Imagine.
Hiyo inamaanisha hata hizo ati hataitana.
Ati sasa atangoja aitwe.
Yes, yeah, atangoja aitwe.
Basi nika utangoja ati I know my worth.
Bas, I know my worth. Starts wrong. In fact, us men are less, you women are many. So wanasemanga according to the census, 1 boy to 7 girls.
So wewe uko na Valentine's dates ngapi this month? Hebu jianike.
Hata niko na applications mingi, sijui hata nani nitachukua 14.
Unajua wewe ni kijana mjaluo light skin.
Sahi acha nikwambie, by the way, we jaber them to death. Unajua yeah. Sahi ukinisumbua, mbona umekaa kiatu mbele ya socks? Usiniongeleshe hadi 15.
Usiongele hivi ndio umekata.
Nimekach.
Kwa sababu ya vile ni wengi.
Mbona umeandika good morning bila emoji?
Watu wako na shida this Valentine's, man.
Yes.
Now, one other thing that I think that is a misconception about Valentine's is the fact that it has to be sexual. Let's talk about that aspect.
Heaven is the goal.
Heaven is the goal. Do you think that it has to be sexual?
No, I don't think so.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like unajua, okay, ile perception yenye niko nayo mwenye watu wamewekewa Valentine ni siku ya love,
Final.
Love.
showing love na nini, but showing love doesn't really mean that lazima iishie kwa bed.
Mm. Mm-hmm.
Na get. Si unaweza tu treat mrembo wako pale ama chali yako pale.
Mm-hmm. Yes. Mm.
You just have a good time, you go out, you go for dinner, ama mwende whatever, ama Uhuru Park ama nini.
Yeah. Yes. Mm-hmm. Right.
You express your love for each other, mwambiane mnapendana na nini na nini, and then that's it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
You know?
Right.
Si must ishie ati kwa nini, ama kama muishi pamoja, mkishamaliza date yenyu na nini, maybe mrembo aende zake kwake, chali aende zake kwake, adios strong, tuonane
Yes. Right. Especially, and yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes. Iishe tu hivyo.
Guys, kwa ground vitu ni
I'm seeing you nodding your head.
kesho, tuonane
different.
I'm seeing you nodding your head.
kesho,
We no
Give me your no, give me your 2 cents
eh?
perception.
on this here. Give me your perception about what you said.
Sasa ukikuja na lingerie nafaa tu nilale hapo. Unajua I'm speaking for all the men.
But alikuja aje na lingerie na tuko kwa nini? Tuko kwa
Nini hiyo? Nyinyi mnatuambia unajua kuna definition mingi za love.
restaurant. Mm-hmm.
Kila mtu ana definition yake,
Ehe.
Mm-hmm.
kila couple. Sasa kwingine love ni hiyo UEFA finals pale. So you see, so kama mamwa ni mechi mechi, wacha watu wapige mechi kama venye wameamua.
Mm-hmm.
Depends, but sikiza nini na partner yako. Msifike mkosane, mkuwe na azimio la umoja, unaona? Msikizane hii kitu babe. Leo tumekula maua.
Uh-huh.
Wanaume anasema mimi ni 60 seconds kan nimesonga, you know?
Yeah.
What?
You see, So me, I think it's just how you understand. But huwezi sema, huwezi limit watu ati it's a misconception.
Then I feel no.
Just depends with your love language. Kuna watu hapo mechi ndo wanasikizana.
We are talking. When I said this, when I talked about this point, I had everybody in perspective.
Really?
I'm talking about the Christian girls. Do you know there's some people who actually want to celebrate Valentine's and because of religion that they can't.
Mm-hmm.
You understand?
Mm-hmm.
Unajua, by this, me najuaga, like Valentine's is not a Christian. It's not a Christian holiday. I don't know. I can't speak for Muslims.
Mm-hmm.
I don't know if they celebrate it.
Mm. Mm.
But you still want to celebrate that day. Me, by the way, as much as umeambiwa it's not a Christian thing to do, that day I want to celebrate it. Let's do something different. It doesn't have to be the normal thing.
Mm.
Yani ati oh umepelekwa sijui hoteli, umepelekwa nini.
Mm. Mm.
Let's just celebrate love in
Mm-hmm.
Leo tununue nyama, tumekula mboga sana, you know.
a very hiyo bado ni Valentine.
Ah, hiyo ni Valentine.
Twende Kamaki zamani wapi Olepolos tukule nyama.
Mm.
Wewe nilete tu karos kamoja.
Ah, uko ni mbali, ayo Polos.
Just an example.
We,
Mm.
Just
hebu mention pali nini, kuna hii place ya kula nyama pale Jogoo Road, nimesahau jina.
I we usinilete food poisoning hapa kwa studio.
Zi hata si Uhuru na Sonko alikula huko.
Nerco. Tuseme Nerco. Unajua Nerco?
Kia Michael, ni Kia Michael. Eh, Kia Michael.
Kia Michael?
Eh.
Hapana. Ama Kenyatta Market.
You see, lakini Ole Polos kae huko nyama alafu unaenda kula kwa mlima huko.
Uh-huh. So guys, before we wrap up the show, what are the expectations that you have for yourself this Valentine's? Maybe we can Tyzo, what are the expectations uko nazo? Una expect nini? Mimi na expect.
Mi
Una expect nini? Kwa nini unacheka?
Silina kisha kama niseme
Ni kwa sababu tu sina expectations.
ni kungori.
Haya, hakuna kamutu tu kako mahali tu anakungojea.
Like honestly, sasa tu nikiwa honest, bila jokes aside, mi sina expectations.
Yes.
Like it's just a day like any other day to me.
Other day.
Eh.
So I'm not expecting anything. Mi niko tu sawa.
Na hakuna mtu amesema, hakuna mtu amekuambia ati vaa hiyo nguo yako ya. By the way, tuliongea hiyo maneno ya kuvaa red as a presumption for nini, for Valentine's.
Ah. Ah. Ah.
Of course, yeah, tell us about your expectations.
Mm-hmm.
Hakuna mtu amekwambia vaa red mahali tunaenda Kempinski.
Earth is hard, eh?
Earth is hard. Na wewe Taizo?
Earth is hard.
I'm almost finishing going through your application. Someone's daughter will be lucky this year. Ataenda home akiimba somebody son has found me.
So umekuwa ukisave.
Eh?
Mm.
I hope umesave.
Kusave? Ay, money is not the problem, banana.
Save a life.
Problem is how to spend. I'm a Luo.
Save a life. How to spend it.
But unajua, as in, I think one of the reasons as to why, apart from stories Earth is hard, as to why sina expectations is because for me as a person, sijawai like hakuna point yote in my life yenye nishaiweka Valentine uko juu.
Uko juu. So your expectations are very low.
Like to me inakuanga tu to me Valentine inakuanga tu kama leo, like it's just a normal day.
Right. Right.
I think we are calling Lynn for the next men's conference as a keynote speaker. Very valid points.
Because why by the Lynn, hey.
She's
Unaona nimequalify.
Lynn ako
Ni kama
Tutamweka keynote. Tutakupinia location. Hiyo location hatupeangi wanawake wengi. Very few.
and the reason as to why
mimi kwani sijainvitiwa ni men's conference?
Ah, zi.
Unaona niko na ma feelings.
Tachoma.
it's very hard for me kukuwa disappointed ni kwa sababu tu ya hivyo, si expecting anything.
Right. Right.
So me, I'm cool.
Yes.
Whether nakuwa treated ama sikui treated ama whatever happens, mi niko fit yani kabisa.
Yes. Uko firi.
Mi hata naweza tu amua hiyo day nalala tu, like kama na watch movie, mi I'm okay.
Mi mmenipea idea by the way. Umesema mtu mwenye anaita na date analipa. Au msee akuje tu home tupike supper pale.
As long as ufanye uweke tu ubuy tu ma candles.
Wewe unaogopa bills?
Candles ni 5 bob.
Ndio.
Unaogopa bills?
Hizo candles zile refu ni 5 bob. Lakini unajua Tyson nakuga nimekuaminia.
Wewe unajua unajua ukimwambia zile candles refu, unajua kuna zile candles fulani za nini?
Za kuomba.
Zile za Jaro.
Zile
By the way, alafu
Zile za red.
zile za
By the
lakini sasa shida.
red zile.
way, unajua hizo candles zina
Lakini we ile single room yangu si ningeweka ma candles tachoma nyumba. Ona, I think
unapeleka msichana kwa single.
si started from the bottom, now we here, you know. Anze tu na mimi pale.
Expectations bwana.
Si ndio nimekushow. Sasa naweza mpeleka hoteli nikiona hizo bills ni mob, tutaka tu kwa nyumba. Mimi najua kupika by the way, my mama raised me well.
So mtaenda kwa hoteli kwanza mkiona bills ni mob mwamke, ama hesabu itakuwa gani?
Nibo.
Ndio tu tupe maji ya kunywa.
Mko na soda? Mko na kuku? Tupeni maji ya kunywa.
Ati hiyo kuku ni ngapi?
Eh?
600. Wacha nikam hivi na kam, wacha niende hivi na kam.
Ai. Abu babe, ebu tuende tuhesabu ma 3 hivi turudi, labda bei itashuka.
We unamwambia ati we babe, unajua kuku full ni so 5.
But unajua men, wacha nikwambie.
Si tuende nikupikie kwa nyumba.
Unaona hivyo wana, by the way, unajua nowadays vitu zimechange sana. Mtaenda kwa hiyo hoteli ukienda, by the way ndio kwa sababu hata sitaki hizo stories za Valentine. Mkifika pale, msee anakugeuka design ya Tinder swindler ama inaitwaje?
Inaitwa kipetero
Ama sikia.
Ati unajua sijui kadi yangu imepotea,
kiyesu.
Si hivyo.
sijui what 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 what,
Ehe.
Ah
unaweza
Si ulipe babe
ah.
lipa,
Ah ah,
nitakurudishia.
nitakurudishia babe.
unampata hapo kwa mlango ya choo anapiga simu, Brayo, Brayo nitumie
Guys.
Eh?
punch. Brayo unakao.
Let me say my expectations.
Say your
Aya.
My expectations this year, as a child of God that I am,
expectations.
Hallelujah.
hallelujah, is
Hallelujah.
Hallelujah.
self-love. Yani, I think this year I'm going to take time to reflect on how I've been loving myself.
Hawa ni watu wamepigwa character development this year. Mkisikia, by the way, guys, for your information, mkisikia watu wanaongea hii design this year, mjua ni watu wamekula character development yenye
Self love. Hey, the son of Adam alifanya ile kitu.
Nimekula kama sacrament, but I'm going to spend time to love myself and treat myself.
imegraduate. We understand you.
And I'd really like, as we finish this episode, I would really like for all the girls outside there, or even the guys watching me from your bedsitters in university and anywhere else, is that put yourself first. By the way, put yourself first before you put anyone first, because if you do that, then you're going to be a little bit, not a little bit, but you're going to be very contented with everything that's going on.
Unajua kuna mtu alituambia, let me tell you, there is a media personality alituambia hii season ya Valentine, by the way, watu wajiekee nini zao zinaitwaje?
My feelings.
Not my feelings. Hizi speeches tunapigananga after tumeachwa zinaitwaje? Watu wajiekee motivational talks.
Parting shots.
Hizi motivational talks zenye tunapewa ni za character development.
You knew that man had a wife, so why you now acting shocked?
Guy, why would you say that on air and then you know?
Ah, seen YouTube channel.
Anyway, girls, you knew that man had a wife, okay?
But I totally agree with her. So this year enyewe self love come first.
Self-love.
And pia sasa since we are speaking on behalf, like me, I want to address all the ladies as well. Wacha tukue selfish. Kwa hiyo line ya self love, we just try our best to lower our expectations.
Yes.
Because the higher the expectations,
The higher your feelings are hurt. And girls, mnakuwaga na feelings.
unanipata.
Hey, mademu wanakuwaga na feelings mbaya.
But ukilower expectations, like ukue tu uko place yenye, by the way chali yangu mi akini treat, I'm good. By the way chali yangu akisema leo hayuko fiti
Yeah.
Hey.
na nini na nini, I'm good.
I'm good.
Ukiwa place kama hiyo, hata hizo pressure za social media zitaku affect.
Hata pia kama msichana. Hata pia wewe kama msichana, tafuta pesa yako. Ndio hata kama mwanaume anakuambia hana hiyo pesa, jipeleke mwenyewe dada.
Yes. Ujitreat. Jipeleke mwenyewe.
As in, hakunaga kitu mwanaume anapendaga kama mtu dem ako self sufficient. Naonaga ni kama hiyo kitu inakuwaga inawa intimidate sana. Taizo, parting shot.
Men, we stay strong. Naona unasikia vitu wanasema, sisi hatuna story mob. Bwana jileta tu wenyewe. Tafuta pesa yako.
Na si nini inakuwaga wasichana?
Sikia, me what I can say to the men is we are the
What?
Ati tafuta pesa yako. Si ni ukweli, lakini tutafute pesa yetu madem.
By the way,
But what I can let me say something.
Hey, it's a high time tutafute pesa yetu.
Women have money, just fall in love with one. Wache mmoja akupende, utajua hata fare nini anatuma. Hata akuombangi fare, anajileta.
hiyo sasa ndio inakuwaga inaangusha mademu.
By the way ni ukweli, madem sasa hapo ndio naangusha.
Mademu wanado wache kwangi homeless. So umeona bibi kwanza kama kwa manzi yako kwa chama, hiyo time ikifika muongeleshange vizuri. Bro, kula.
Time ya Valentine. Mi yenyewe
Hizo si vitu ati time
Time ya chama.
honestly hata kama oh, time ya chama, time amekula nini.
ya chama, ati time ya chama, ati ndio time ati akikwambia ati babe, chama yangu inakuja this month.
Hey, kuwa mpole bro, mweke hata maji ya kuoga hapo, massage mguu kidogo. Simp tu, we will allow you.
Unaona venye wanaume wanaongeaga.
As the masculinity fraternity, we allow you to simp at that time, but otherwise stay tough.
Namsikiza, we are taking notes. We are taking notes.
Stay tough.
Do not lower your worth.
All right.
Wache watupate huko juu.
All right, guys, we've come to the end of this episode of How Singles Mingle.
Okay.
Make sure that you subscribe, make sure that you like, make sure you share. And if you are interested in more of this kind of, what is it? Is it conversations?
Conversation. Yeah.
Please make sure that you let us know. By liking, not like licking, by liking.
By liking, make sure that you comment so that we know we are doing something right. Guys, this has been single single. Guys, what is
We cannot.
Hey!
Amesema licking, guys. So by licking.
It's that bad.
Guys, we are wrapping up this show before it becomes too controversial.
Okay.
This is How Singles Mingle, only on Tamasha TV KE. And you are?
I am Lynne the Brand at Lynn, Lynne the Brand across all social media platforms.
And you?
I'm King Tyzzo, the K is constant.
On all social media platforms.
Hey, King Tyzzo, the K is constant.
Tamasha TV. I am Tamasha on all social media platforms. See you next time. Deuces.